Kupokea.
Oh,
Yes. Wastahili Bwana kupokea utukufu.
Satayaba.
Wastahili Bwana kupokea utukufu.
Unastahili heshima, unastahili utukufu.
Unastahili kupewa heshima yote. Tunaomba ukaseme na sisi Bwana kwa upya. Ukaseme na mioyo yetu, ukaseme na fahamu zetu, sema na akili zetu, ukatufundishe Bwana jioni ya leo. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante kwa sababu Bwana unakwenda kusema na kanisa lako. Katika jina la Yesu. Na wote tuseme amen. Haleluya, amen.
Utukuzwe Mungu uliyeumba mbingu na nchi, Mungu muumba ya vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Heshima na adhamu zikurudie wewe Baba, tunapokaa maguni pako sasa kwa ajili ya kujifunza. Roho Mtakatifu kasimame katika nafasi yako sasa, katika huduma ya ualimu kapate kutufundisha, ukitusaidia kupitia neno na pia ukitushauri kupitia neno, na ukatuongoze kupitia neno, pia ukatufariji. Kwa utukufu wako Mungu Baba, twajiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari. Neema yako ikatutoshe sasa napotiisha kila nafsi iliyoko mahali hapa chini yako Roho Mtakatifu, chini ya uongozi wako na chini ya mamlaka yako. Tuko tayari kupokea kutoka kwako. Karibu katuhudumie. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, na kanisa tuseme amen.
Amen.
Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nyingine njema Mungu ametutendea. Mara nyingi watu wengi wanapokwenda kwenye ibada huwa wanasubiri kipindi cha maombi ama maombezi ili wahudumiwe, lakini hawajui Roho Mtakatifu huwa ameshapita ama amepita saa ngapi, kwa sababu yeye hatembei na timetable, yani ratiba yetu ya kibinadamu ama ya kikanisa. Anatembea na ratiba yake ya kimbingu. Wakati anapotaka kushuka kukuhudumia na wewe akaukuta moyo wako uko tayari, anapenya, anafanya, anaenda zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mtu amekaa anasubiri na ngoja saa ya maombi ndo sasa niitwe pale mbele ndo niombewe, kumbe roho alishaenda. Kwa maana nini? Amemaliza kazi, kwa lugha nyepesi. Ashamaliza kazi yake ile ambaye alikuwa amekusudia kuifanya, labda ni uponyaji ama ni nini. Kwa hiyo sasa anatuhudumia katika neno. Yaani niseme tu na kanisa kwamba hakuna kitu kizuri kama kujitosa katika ule uwepo, lile dimbwi la uwepo wake, alafu yeye mwenyewe ndo akakuhudumia. Yaani hii hapo maana yeye anakuhudumia, wanasema ile in full total, yani kikamilifu, kuliko ile nikienda pale alafu nataka nisaidiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama wana wa Mungu tumejifunza kukaa katika uwepo wake na aweze kutuhudumia. Kwa hiyo ninaamini kabisa Bwana ameweza kutuhudumia kwa yule ambaye moyo wake ulikuwa tayari na akaweza kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Tunasubiri matokeo katika yale aliyotutendea leo, kama alivyotutendea juzi na juzi ile na hata mwaka jana, hata tukayaona matokeo pia ya yale aliyotutendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuko leo ni Ijumaa na tunaingia kwenye somo la uhakika wa wokovu. Ndio somo tunalokwenda nalo leo siku ya Ijumaa. Somo hili nalo tena linahusu maisha ya wokovu ambayo yatupasa kuishi kwayo, ambapo watu wengi walipookoka ama wanapokuwa wameokoka mara nyingi huwa wanayakosa haya mafundisho. Wale walio wageni kwa katika wokovu, kwa maana wana wa Mungu ambao ndio wameingia katika wokovu sasa hivi, na kwa wale waliomaliza miaka nao pia hali kadhalika, kwa sababu uhakika wa wokovu unatufundisha ama unatujengea maisha imara na madhubuti ya wokovu kwa yule aliyesahau. Amekaa kwenye wokovu miaka mingi lakini akasahau. Na tunafahamu kabisa kwamba kuna watu wanakaa kwenye wokovu alafu wanauzoelea wokovu. Kwa hiyo huyo akiusikia pia anakuwa anakumbushwa yampasayo kutenda ama kuishi kwayo. Na yule ambaye ndo ameokoka sasa hivi, amempokea Yesu, naye pia inamsaidia kujua namna gani ya kuweza kuenenda.
Kwa hiyo haichagui kwamba nimeokoka mwaka gani ama nini. Ni somo ambalo sote tuliokoka twapaswa kulipata. Hatua ambazo tulienda nazo kwa wale ambaye hawakuwa wameenda na sisi, tulikuwa tunaangalia namna gani jinsi ambavyo tunavyompokea Yesu na kitu gani kinafanyika. Alafu tukaangalia kwamba tunapokwisha kumpokea Yesu ni nini ambacho tunapashwa sisi sasa kukifanya. Tukaona hatua ya kwanza kwamba tuonyeshe furaha tuliyoipokea toka kwa Yesu Kristo, yani katika wokovu aliotuokoa tuionyeshe waziwazi. Na njia ya kuionyesha furaha hiyo ni kwa kuwaalika wengine waje nao pia wapokee furaha hiyo. Na ndio maana kwa wale ambao ni wapya katika wokovu mtagundua kwamba kuna timu ama kuna watumishi waliwatembelea kwenye nyumba zenu wakasema na nyinyi habari za wokovu. Hao waliokuwa wamewatembelea walikuwa wanafanya nini wakati huo? Walikuwa wanawashirikisha ile furaha ambayo Bwana aliwapatia. Walikuwa wanawaonyesha furaha ambayo walio nayo ndani ya Kristo. Walikuja kwenu kuja kuwakaribisha ili ndani ya Kristo, ili na wewe pia uweze kuiona furaha hiyo na kuifurahia kama yeye ambavyo alivyoifurahia ama wao. Tukaona kipengele cha pili, tukasema kwamba tuwe wasomaji wa Biblia. Tukasema mtu akishaokoka ama mtu akishampokea Yesu, rafiki wake wa karibu ni neno la Mungu. Na neno la Mungu atalipata kupitia kusoma Biblia ama pia kuhudhuria mafundisho. Lakini katika kipengele hichi tulikuwa tunaangalia namna gani ya mtu aliyeokoka anapashwa kuwa karibu na neno kupitia Biblia, kwamba unapokuwa nyumbani hakikisha uwe unasoma Biblia. Kipengele cha tatu tukasema unapashwa uwe mtu wa kuzungumza na Mungu kwa njia ya maombi. Yaani tunazungumza na Mungu kwa njia ya maombi ama tunazungumza naye pia kwa njia ya ibada. Lakini kipengele hicho kilikuwa kinahusu kuzungumza na Mungu kwa njia ya maombi, kwa maana kwamba ukishaokoka basi uwe mtu wa maombi. La nne tukasema pinga kila aina ya vishawishi, kwa maana kwamba wakati ulikuwa hujaokoka kuna aina fulani ya maisha ilikuwa ni sawasawa kwako. Ukiiba kwako sawa, ukisema uongo kwako sawa, ukizini kwako sawa, ukidhulumu kwako sawa, kwa sababu hakukuwa na kitu kinachokuhukumu. Roho wa Mungu alikuwa bado hajaanza kukuhukumu ndani yako, kwa sababu yale ndio maisha ulikuwa umezoea, kwa sababu ulikuwa unaishi juu ya hiyo platform, juu ya hiyo madhabahu ya uovu. Lakini ukishaokoka sasa ama ukishampa Yesu maisha yako, unaanza sasa kupinga ama kujiweka mbali na vishawishi vya aina hiyo. Kwa maana yake nini? Unakaa mbali na marafiki wale wabaya. Kama ulikuwa na makundi ya watu, marafiki zako ambaye ndio mlikuwa mkikaa mnapiga stori zenu za uchafu, unakaa mbali nao, kwa sababu ukikaa karibu yao utayasikia yale na yatakusukuma, utaenda kufanya tena na utakuwa unamkosea Mungu, na ukitokea ukafa tu, jehanamu ni ya kwako. Kwa hiyo tukasema kwamba unakaa mbali na marafiki wabaya ukijiepusha na hizo tabia mbaya ambazo labda ulikuwa nazo, ama unakaa mbali na maeneo ambayo ulikuwa unazoea kwenda ambaye yalikuwa ni mabaya, na katika maeneo hayo sasa yalikuwa yanakuingiza wewe kwenye ushawishi, na kwa sababu hiyo inabidi ujiweke mbali na maeneo hayo. Labda ulikuwa ni mtu umezoea kwenda baa, sasa ukishaokoka ina maana huwezi enda huko kwenda kunywa tena na wale marafiki. Maana ukisema wale si watakunywa, mimi sitakunywa, nitakaa nao, ndio ushawishi wenyewe, kwa sababu shetani ana mbinu zake za kufanya. Kwa hiyo tuliangalia kwa ndani sana ni namna gani vishawishi huwa vinakuja. Kwa hiyo tukasema la msingi ni kwamba wewe ni kukaa mbali nao, kujiepusha nao. Kwa maana yake utakuwa unapojiepusha na mazingira mabaya, maeneo mabaya, watu wabaya, marafiki wabaya, utakuwa unapinga vile vishawishi ambavyo vilikuwa vingejitokeza kwako kupitia wao ama kupitia mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika somo lile la Jumanne nafikiri pia niligusia sana maeneo yakiwa yamefanana na haya. Ya tano ndio hii tunakwenda kuingia leo. Sijui kama tulianza, mimi sikumbuki, lakini ndio tuko hapo kwenye kipengele cha tano. Tuna vipengele 7 ambayo cha tano viko vingi, lakini tumechukua 7 tu ambavyo vinaweza vikatusaidia awali na vingine tutakuwa tunakutana nao tukienda kule mbele. Kwa hiyo katika kipengele cha tano kinatuambia kwamba mimi mtu ambaye niliyeokoka sasa napashwa nijizoeze kuishi maisha ya utakatifu. Kwa nini nasema kwamba nijizoeze kuishi maisha matakatifu? Natakiwa nijizoeze kwa sababu ni kitu nilikuwa sikijui. Sikuwahi kuishi katika hayo. Maisha yangu mimi yalikuwa ni ya aina fulani. Kwa hiyo Siwezi tu nikatoka tu kule nilikokuweko nikaingia huku alafu nikajifanya kwamba ama nikadanganya kwamba mimi sasa nimekuwa mtakatifu. Huo ni uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaishi kwa kujizoeza, kwa kufanya mazoezi. Yale mazoezi ambayo unayoyafanya ndiyo yatakao kutengenezea sasa mazingira ya wewe kuishi katika utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipojizoeza maisha yaliyo matakatifu, yani kuishi maisha yaliyo matakatifu, kamwe utakaa miaka 20 kwenye wokovu lakini hautaweza. Ukisikia mambo ya utakatifu utakuwa unaona blue blue, maana huelewi, lakini una miaka 20 kwenye wokovu. Na hilo ndio tatizo ambalo tuko nalo leo, kwamba mtu anadiriki kabisa ama mtumishi wa Mungu anadiriki kabisa kusema hivi inawezekana kweli mtu akaishi bila dhambi? Sasa sisi tuhubiri nini sasa tukisema kwamba haiwezekani? Kwa sababu ni kwa kusudi hilo Biblia inasema waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 mstari wa 8b kwamba kwa kusudi hilo mwana wa Mungu alidhihirishwa. Kwa kusudi la nini? Sasa tusome hapo ndio tuone hizo kusudi ilikuwa ni kusudi la nini, ndipo tuweze kuangalia kujizoesha. Waraka wa kwanza wa Petro, wa Yohana sura ile ya 3. Nitaanza kusoma kuanzia mstari ule wa 4, wa 3. Taanzia mstari wa 3. Anasema, na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa. Unaona? Kila aliye na matumaini haya. Sasa nianzie juu ndio tuweze kuelewa matumaini gani hayo anasema. Nitaanza mstari wa kwanza, anasema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa kuwa haukumtambua yeye. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Na kila mwenye matumaini hayo, sasa ndio hayo tumetoka kuyasoma, kwamba haijadhihirika bado kwamba tutakavyokuwa ni vipi, kwamba atakapokuja Kristo Yesu kulichukua kanisa. Lakini pamoja na kwamba haijadhihirishwa, kwamba haijadhihirika bado kwamba itakuwaje, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutafanana na yeye. Anapokuja kulichukua kanisa, anakuja kuchukua aliyefanana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba yale mazoezi sasa ambayo tumekuwa tukizungumza kwamba tunapaswa kujizoeza kuishi maisha matakatifu, kwa sababu Kristo anakuja kuchukua kanisa lisilo na mawaa wala doa liwalo lolote. Tukizungumzia doa ama mawaa ni kwamba anakuja kuchukua kanisa lisilo na uchafu. Tukizungumzia uchafu tunazungumzia kwamba Kristo Yesu anakuja kuchukua kanisa lisilo na dhambi. Sasa leo tukikaa hapa duniani alafu tukaanza kuhubiriana tukisema kwamba haiwezekani kuishi bila dhambi na tumeokoka, ina maana tunamwambia Kristo hatuko tayari kuja na wewe, hatuko tayari kwenda na wewe, na hatuna mpango wa unyakuo wako, hata kama mimi nasema nimeokoka. Yaani hiyo ndio maana yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo pamoja na kwamba haijajulikana tutafananaje naye, lakini tutadhihirishwa kwamba wakati huo sasa ndipo itakapodhihirishwa aliyekuwa akisema Bwana asifiwe ya kweli alikuwa ni nani. Kuna mtu ananielewa hapa? Na hiyo siku inakuja na iko karibu. Kwamba ni rahisi mimi kusema nimeokoka, hata nikapiga mbiu huko barabarani, kila mtu atanielewa na watasema huyu siku hizi ni mlokole, kama wanavyosemaga. Japo mimi sio mlokole, mimi nimeokoka, ni mwana wa Mungu. Lakini maisha yangu yanaudhihirisha wokovu kwa watu, kwa sababu ni katika hayo sasa ndio wewe mtu ambaye uliyeokoka ndio unayafanyia mazoezi sasa utakatifu. Kwamba ni ngumu katika hali ya kibinadamu kama mimi, ni ngumu Kwa sababu maisha niliyokuwa nimezoea kuyaishi yalikuwa ni ya aina fulani. Aina ambayo mimi nikienda nikapiga defrapo, nikatoka nikaenda zangu siku nikafanya uzinzi, nikarudi zangu kesho asubuhi, hakuna mtu anajua, mimi naendelea na maisha mengine. Wala huku ndani sisikii chochote. Sisikii hukumu na hakuna wa kunihukumu. Maana ndio maisha yangu nimeyachagua. Nikiondoka nikaenda nikakaa ofisini kwangu nikachora laini zangu pale nikaiba hela, sisikii hukumu. Na natumia hiyo hela vizuri tu. Lakini sasa nimeingia mahali ambapo sitakiwi sasa kuyafanya hayo. Na kwa sababu sitakiwi kuyafanya hayo, nawezaje mimi kuyaweza hayo? Nahitaji mazoezi. Sijui kama tuko pamoja. Tulikuwa darasani hapa, wale wanafunzi mnajua, sisi tulikuwa tunafanya mazoezi, tunakuwa na discussion ya groups. Hata mwalimu mwenyewe pia akawa anatufanyia mazoezi. Nakumbuka ile siku ya mwisho ya mtihani akatufanyia mazoezi asubuhi. Yote hiyo ilikuwa ni kwa sababu gani? Ili mtihani huo ambao tulikuwa tunakwenda kuufanya tuweze kufaulu. Kwa lazima tufanye yale mazoezi. Huwezi kukaa tu ukasema kwamba ai mimi basi sita, mimi kwa sababu nishasoma hiyo inatosha. Lazima hata ukiwa nyumbani lazima ustadi, lazima usome. Kusoma ni mazoezi unafanya. Wengine mpaka watoto wanaenda mpaka kwenye tuition, wazazi wanalipa tena pesa kwenye kupata elimu, sio elimu, yani mazoezi ya kutosha kupitia walimu. Labda mtoto akiwa peke yake hana uwezo wa kujua atafanyaje, mzazi yuko ama wazazi wako busy. Wazazi wa siku hizi wanaondoka wote wawili saa 12 asubuhi, wanarudi saa 3 ya usiku, wanafanya kazi ama wanafanya biashara. Watoto hakuna mtu wa kuwafanyia hayo mazoezi. Kwa hiyo wanasema wacha tulipe pesa, tumlipe mwalimu, mwalimu afanye nini? Akae nao saa 10, wakitoka darasani wafanye tuition. Yote hiyo ni nini? Ni mazoezi. Wanafanya mazoezi kwa sababu wana safari, kuna mahali wanaenda. Haleluya. Wana safari, kuna mahali wanaenda. Na sisi wana wa Mungu ambaye tunasema tumeokoka, tumeokolewa na Yesu Kristo, tuna safari ya kwenda mbinguni. Mimi sidhani kama kuna mtu ameokoka ambaye hana, kuna mtu hana mpango wa kwenda mbinguni. Jamani, labda aniambie. Basi mimi nimeokoka tu, mimi nije nikawasindikiza, wala sina mpango. Kila mtu ana mpango huo, si ndio? Tena ni mpango. Asubuhi tulikuwa hapo ndani na Josephine, tulikuwa kwenye mazungumzo ya kazi. Sasa tukaongea, akafika mahali akasema, jamani, hakuna kitu kingine kimebaki mama, ni kumtumikia Mungu tu. Maana tumeshafanya yote, lakini sasa kazi iliyobaki ni moja tu, sitaki kuikosa mbingu. Kwa hiyo mimi anakazana nini? Hataki kuikosa mbingu. Kwa hiyo anataka afanye anachoweza kufanya aweze kumfurahisha Mungu. Sasa hayo ndio maisha ya wokovu. Kwa hiyo na chochote unachofanya kwa ajili ya kumfurahisha Mungu ama Bwana Yesu, Roho Mtakatifu, ni kwamba uko kwenye mazoezi ya utakatifu. Haleluya. Hakuna mtu aliyefika katika hilo. Lakini jinsi unavyoendelea kufanya yale mazoezi ndipo unapoendelea kupokea ufahamu juu ya kuyaishi maisha yanayofanana na Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jinsi unavyoendelea kufanya mazoezi ama mtoto anavyoendelea kufanya mazoezi katika elimu yake, ndivyo anavyoendelea kupokea ufahamu juu ya somo hilo analolifanyia mazoezi. Si ndio jamani? Na mimi hivyo hivyo na wewe hivyo hivyo. Kama wewe utakuwa ni mtu wa kukaa tu unasubiri kuja kanisani mpaka ufuatwe ndio uje, mpaka upigiwe simu ndio, na watakatifu watu waliokoka sasa hivi ndio hao. Mpaka nipigie simu mchungaji ndio nitakuja kanisani. Utafikiri anampa mchungaji vocha. Vocha hampi, sadaka hatoi, anataka apigiwe simu aje kanisani. Huyo mtu ana safari ya kwenda mbinguni. Huyo mtu ana hatari moja kubwa, manake hizo ni dalili za kwamba anapokuwa peke yake hana mazoezi katika safari yake ya mbinguni, hana. Maana kama kwenda kwenye ibada mpaka utafutwe. Sasa sisemi kwa ajili ya wale wachanga, samanini. Mimi nafundisha wachanga, wacheni tuwafuatilie. Maana bado wanahitaji ule upendo wa Kristo, kubebwa ndio waje waingizwe sasa katika kukomaa.